Hapo uko wazi. Nimeshapita, nimepita saa 3:10 uko wazi.
Saa 3 dakika 10 kwa imefungwa hapa duka.
Nimepita mimi uko wazi. Nakwambia uko wazi, usinidanganye. Nimepita 3:10 hapo uko wazi. Na unauza na kuna watu ndani.
Tena Ijumaa.
Yaani mimi saa nyingine huwa napita hapo kwa vile watu wanajaa, huwa natoka huko na juu kwa juu, yani sitaki hata kuuliza. Kwa hivyo usiniambie sio watu. Sasa baadaye kilichofuata nilipokuja tena nikaikata. Naona sasa ina maana ukienda pale.
Ikiwa haikubali ufanyeje? Anasema una uwezo, itakapokubali tu itolee.
Kwa nini sikubali wakati kuna offline, kuna na online?
Sisi leo tumetembelea kwenye baadhi ya biashara, baadhi ya maduka hapa mjini Zanzibar, na hii ni kuona hali halisi ya matumizi ya mashine zetu za kutolea risiti za kielektroniki. Tumekwenda maeneo mengi, lakini kiujumla tulichokibaini bado kuna changamoto kubwa sana ya wafanya biashara kutumia mashine za kielektroniki. Lakini changamoto nyingine ni kwa wananchi wao wenyewe kudai risiti. Kuna wengine wanafanya makusudi, kuna wengine wanasingizia changamoto hizi na zile, lakini kubwa kumekuwa hakuna mwamko mkubwa kwa wananchi kudai risiti hizi. Kwa hiyo leo tumepata hiyo fursa na tumechukua sample ya maduka machache, lakini karibia maduka yote tuliokuwa tumekwenda tumeona kuna changamoto za matumizi ya risiti za hizi mashine za kutolea hizi risiti za kielektroniki. Kwa hivyo sisi kama serikali tunaona bado kuna kazi kubwa ya kufanya ili kushajiisha matumizi haya, lakini vile vile kuhakikisha kwamba kwanza elimu hii tunafahamu imefika, lakini tutahakikisha kwamba tunachukua hatua kwa wale ambao wanakaidi haya maagizo. Lakini jengine kubwa, wengine tuliowaona wanaona kwamba kutoa risiti za kielektroniki ni kupandisha bei, yani kama vile serikali imeongeza bei, jambo ambalo sio sahihi. Kama ulikuwa unalipa kodi kwa bei hiyo hiyo yako ya zamani, basi matumizi yako ya mashine ya kielektroniki hayajazidisha bei, manake ni bei yako hiyo hiyo ya kawaida, isipokuwa tu sasa hivi tunataka tuhakikishe kwamba ulichokuwa unakilipa ni sahihi. Sasa wengine wamebandika kama kuna bei mbili za kunegotiate kwamba ukitaka na risiti bei ni hii, usipotaka, kama hujataka na risiti bei ni hii, jambo ambalo ni kosa kubwa na tutachukua hatua kwa wale wote.
Kwanza ni mshukuru Mheshimiwa Waziri kwa ziara hii ya siku nzima. Imetusaidia sana. Kwanza imehamasisha matumizi ya VFD, lakini pili kuna hatua ambazo tumeshazichukua wakati wa ziara. Wale ambao tumewakuta hawatumii bila sababu tayari wameshapewa offense ni nyingi tu. Lakini pili kuna mambo ambayo sisi wenyewe tunaenda kuyafanyia kazi ambayo tumeagizwa na Mheshimiwa Waziri, ambayo tukiyafanyia kazi yatasaidia sana kushajihisha matumizi ya VFD. Changamoto moja kubwa ni tumegundua watu wana mashine lakini hazitumiki kwa usahihi. Kwa hiyo kuwa na mashine ni kitu kimoja, kuitumia kwa usahihi ni kubwa zaidi. Lakini lingine, wako wafanyabiashara ambao wana mifumo ambayo inatakiwa iwe directly connected na mifumo yetu, iwe integrated, haijawa bado fully integrated. Tumepeana wiki moja kuanzia Jumatatu, lazima yote iwe fully integrated, ili kwanza itaondoa usumbufu wa foleni kwenye hizi supermarket, lakini itapunguza usahaulifu au udanganyifu wa kuto key in mauzo yote yaliyofanyika.